Tumekutana na tumekongamana hapa kutoka kila pembe za kaunti zetu sita. Na kwanza tunachukua nafasi hii kuweza kuwashukuru wananchi wetu wote wa Pwani ambao walijitokeza kwa wingi kuweza kupiga kura tarehe 26 mwezi huu wa 10, na vile vile tuwashukuru wale wananchi wetu ambao walisusia kupiga kura lakini wakawa na amani, hawakuweza kusumbua mtu yoyote. Kwa hivyo sisi tumekuja hapa kuwahimiza wananchi wetu wa Pwani na Wakenya wote kwamba uchaguzi ulimalizika tarehe 26 mwezi huu wa 10, na hivi sasa ni nafasi ya kila moja kuweza kurudi kwa shughuli zake. Na tunawashukuru wananchi wetu wa Pwani, tayari wameweza kuonyesha mfano hapa leo. Mombasa imerudi hali ya kawaida, Kilifi na sehemu zote ambazo tumetoka tunaona hali ya kawaida, maisha ya kawaida yameweza kurudi hapa ili uchumi wetu uweze tena kuweza kuinuka. Na pia nikumbushe Wakenya wote kwamba tarehe 8 mwezi wa 8 bado tulipiga kura. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akatangazwa mshindi, kukawa na kesi na kesi hiyo ikaamua ndani ya siku 60 uchaguzi uweze kuandaliwa tena kurudiwa. Na katika kutekeleza sheria hiyo ndio maana tukapiga kura tarehe 26. Kwa hivyo ni muhimu kukumbusha kila moja, hata wale wenzetu wa upinzani, kwamba uchaguzi huu umeandaliwa ndani ya sheria za Kenya, na kama kuna mtu yeyote ambaye hana ridhaa, hakuridhika, bado sheria zipo zifatwe. Ile ambayo tunajaribu kusema na tunataka kuhimiza Wakenya wote ni kwamba ili taifa letu linahitaji amani ili tuweze kurudi tena katika kujenga Kenya hii yetu. Ukiangalia katika mkoa huu wa Pwani tunategemea utalii, na visa ambavyo vinaonyeshwa kwa runinga ambayo imekuwa ikiendelea, maandamano na kila kitu, haiwezi kusaidia kujenga uchumi wetu. Uchaguzi umekwisha, siasa imeisha ya kampeni, na ni muhimu sasa kila moja kuweza kufanya bidii arudi kazini, na tunatarajia Jumatatu na siku zingine zote hali ya kawaida itaweza kurudi katika kila sehemu zetu, ndiyo tujenge uchumi wetu. Kwa hivyo ndio maana tumeona sisi viongozi tuweze kupeana mwelekeo wa wananchi wetu, wajue kwamba hivi sasa